Jamani, ni kwamba ni sikitiko kubwa. Nakumbuka ilikuwa ni tarehe 13 mwezi wa 5 mwaka 2017. Kwa kweli wenzetu hao majirani zetu wa Arusha National Park walifika kwenye eneo letu kinyume kabisa na utaratibu. Kwanza siku ya Jumapili tukiwa tuko kanisani, waliingia kwenye eneo letu na magari yasiyopungua 4, na hatimaye wakaanza kuweka alama zao za mipaka kwenye eneo letu. Sisi tulivyotoka kanisani kushangaa ni tatizo gani limetokea kitongojini kwetu, hata watu wamekusanyika namna ile, tunasogea kujua ni tatizo gani, wanaanza kutupiga mabomu. Tulipigwa mabomu, watu wa Mungu, tulipigwa mabomu wananchi na kitongoji cha Momela. Yaani tulipigwa mabomu, wengine wakachanganyikiwa, wengine ni kukimbia. Kuna hata wengine tulikimbia tukakimbilia kanisani kuhitaji msaada. Lakini tulifukuzwa kama wanyama mpaka kanisani. Kule kanisani na mlango, maana kuingia hivi na unaingia unarudishia mlango, maana hatujajua ni tatizo gani limetokea. Unajua tumesikitika, maana waliingia mpaka kanisani wakavunja na milango ya kanisa. Wahawa wa Arusha National Park. Tunasikitika ule na mama wa Momela na wananchi wa Momela wote kwa ujumla. Tulijitahidi kujitetea, hata kupiga yowe, kujitetea, lakini hatukuona uwezekano, maana ni tulifukuzwa kama wanyama. Hata mnyama huwezi kumfukuza hivyo.
Wananchi wa Momela hawajawahi kuomba, kwanza kijiji hakijawahi kuomba kupewa ardhi ya shamba namba 40 na 41, kwa sababu wananchi hao walikutwa na hifadhi wakiishi tangu mwaka 1925, na hifadhi ilianzishwa mwaka 1960, wakaanzisha ile hifadhi ya Kasoko ya Ngurdoto, na baadaye walifanya upanuzi wa mwisho ambayo shamba hili lilikuwa shamba la Trape, wakafanya upanuzi wa mwisho wa hifadhi mwaka 67 wakiwa wanapanua hilo shamba, na wananchi walikuwa ndani wanaishi pamoja, wazee wetu na sisi tumezaliwa huku. Lakini baada ya hapo mwaka 1975 hadi 77 tulipimiwa eneo hili rasmi na operation vijiji, huku ambako ndiko wananchi wanapoambiwa sasa wanahamishwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, linaumiza kwa sababu wananchi wanaambiwa wanahamishwa kwenye eneo ambalo walipewa na nani? Na serikali. Sasa leo TANAPA wanakuja wanawaambia wananchi hameni, na sisi tumewaambia wananchi msihame kwa sababu mmepewa na serikali na wananchi wajua walioko hapa kwamba huwezi kuhama mahali ulipewa na serikali, ulipewa kwa utaratibu, utaondolewa kwa utaratibu. Hilo naomba Mheshimiwa Mwenyekiti lionekane hivi. Maana na kuwatishia kila mmoja anayefuatilia jambo hili akaanza kutishiwa maisha. Kwa hiyo tunaiomba serikali na chama chetu kitukufu na Mheshimiwa Rais mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ni vizuri asikie kilio cha wananchi. Tumekuwa kama swala, wengine hatulali nyumbani hata sasa. Maana yake kujulikana unafuatilia jambo hili tu, lazima unawekewa arabia.
Wewe mheshimiwa, tukiwa kama Chama cha Mapinduzi hatutabadilika badilika. Kama tumesimama ndivyo tulivyosimama. Ni kweli alikuja dogo janja hapa akatudanganya, lakini kwa sababu tulikuwa tunalia, kwani tulijua kwamba ni kwamba anatufitini na yeye? Lakini si ndio umekuja na kutueleza kwamba ni mfitini. Baada ya mimi kufuta machozi na kuangalia nikakuta kumbe ni mfitini, si nilikuwa ninalia? Na ndio maana nilinyamaza na kumsikiliza.
Laana. Au watu hawana hata imani. Hakuna dini inataka kumdhalilisha mtu. Kwa nini wakamdhalilishe mama wa watu bila sababu za msingi? Kwani wangemwacha ajisitiri aondoke, kungekuwa na shida gani? Haya lazima tusiyafumbie macho. Hatuwezi kuwa viongozi wa chama wenye kusema serikali ni ya Chama cha Mapinduzi, tukaiacha serikali ikawa inaonea watu, inadhalilisha watu. Na kwa nini askari mwanamume aende akamshike mwanamke? Hakuna askari wa kike? Hakuna askari wa kike? Kama wako, kwa nini wasiende kumshika nani mama mpaka waende wa mwanaume? CCM oye! Haya hatutanyamaza.
Na mimi nataka niwaombe na niwaahidi watu wa Momela, kwa kuwa tumeamua kuvaa viatu juu ya jambo hili, aishivyo Mungu, iwe mchana jua linawaka, iwe usiku mvua inanywesha, tutahakikisha hili jambo linafika mwisho wake. Tutahakikisha hili jambo linafika mwisho wake. Haya mambo yakiwa yanaendelea kutendeka, chama kipo kimenyamaza, hatuwezi kuvumilia. Na niombe sasa viongozi wa serikali waongee na wananchi wao, waongee na askari wao, na watu wa ANAPA waongee na askari wao, waache kuwabuguzi wananchi wetu, wakae kwa amani. Kama kuna swala lishughulikiwe kwa utaratibu, ifike mahali tujue utaratibu ni upi, lakini sio kuwatesa watu na kuwanyanyasa, kuwapiga, kuwatengenezea kesi kila siku. Sasa na kama wenyewe wakisikia mtu yoyote anafuatilia hili swala, wanamfuata kumshika, kumtengenezea kesi, ni waombe kuanzia kesho asubuhi waje wanishike mimi, maana nimeliamulia sasa. Waje watushike kesho asubuhi. Tumeamua na tumejitoa, tutakuwa wasemaji wa watu wa Momela. Tutapita mbele, watu wa Momela mje nyuma, tuhakikishe tunapata haki yetu. Haiwezekani Mwalimu Nyerere amehangaika kuikomboa hii nchi na ukoloni kuanzia miaka ya 61, waje watu leo wajifanye ni mabeberu, wanataka kuturudishia ukoloni kwenye kitongoji kimoja cha Momela. Haiwezekani. Haiwezekani. Na wala hatutakubali. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hili tumesema hatutakubali. Tutamuomba rais aje Momela mwenyewe, aje aongee na wananchi wa Momela, aone watu wanavyodhalilishwa, watu wanavyoteswa. Haiwezekani viongozi wakija waishie kwenye maofisi, wakifika kwenye maofisi wanapewa habari za uongo, hawaendi kuonana na wananchi, kwa sababu wanakaa kwenye magari yenye viyoyozi, wanakaa kwenye ofisi zenye viyoyozi, hawaoni joto na jasho tunalolipata huku tunapoteseka sisi. Hatuwezi kukubaliana na haya mambo tena. Imefika mahali tuseme imefika mwisho, ili rais aamue. Juzi tumeona ameunda tume, imekwenda Tarime. Sembuse sisi ambayo ya kwetu yako wazi kabisa. Alikuja katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi hapa, katibu mkuu wetu mstaafu Abdurahmani Omari KINANA, aliwaahidi watu wa Momela kuwapatia kijiji. Tunataka tukamuulize, uliahidi tupate kijiji au uliahidi tunyang'anywe na kitongoji? Sijui kama tunaelewana. Kwa sababu alichokisema katibu mkuu, alisema tupewe kijiji kwa sababu tulikuwa kitongoji. Si ndivyo hivyo watu wa Ngarenanyuki? Hatima yake kijiji hatujapewa, lakini tumenyang'anywa na nini? Na kitongoji. Lazima twende tukamuulize katibu mkuu. Tutakwenda kumuuliza. Na alikuja hapa kama katibu mkuu ati. Hakuja kama Abdurahmani KINANA. Kwa hiyo tutaondoka, tutakwenda kumkuta Dr. Bashiru Ali kama katibu mkuu. Tutamwambia Bashiru Ali, uliahidi Ngarenanyuki kupata kijiji. Akisema mbona sikufika Ngarenanyuki, tunamwambia katibu mkuu aliahidi. Na tunaamini katibu mkuu ni ofisi, sio mtu. Haya tutayaweza tukiamua kwenda pamoja. Tukiwa pamoja.
Mwenezi amezungumza hapa kwamba hati walioipata ANAPA wamepewa mwaka jana mwezi wa 11. Sio kama tunaelewana? Wakati na sisi kama kijiji tulishaomba nini? Tulishaomba hii. Si ndio? Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba kwenye hili eneo kama mwenezi alivyosema, Yoshua Nassari anatafuta popularity. Ni namna gani anaweza kaonekana na kufika bungeni na kuzungumza sana na kutoa historia Ngarenanyuki, lakini na kufika mbali ya kusema kwamba anamuomba waziri afanyeje afike hapa. Sio kwamba Chama cha Mapinduzi tumelala.
Tunafanya kazi kuliko tunavyofikiria, naye hawezi kulitambua hilo. Na ukweli ni kwamba yeye anatumia mgongo wa kiongozi wake aliyo kwenye ile eneo kuvuruga hapa. Na hilo Tongareja lazima muelewe hilo kwamba Nassari anamtumia Malimwengu hapa, si ndio? Ni kiongozi wake wa chama kuvuruga mgogoro na kuendeleza mgogoro wa hapa. Lakini akifika kwenye mass media anataka aonekane kwamba anatetea nini? Si ndio? Hapa tulikuwa tuna kitongoji, si ndio? Wakati tukihangaika kupata kijiji, kitongoji si kimeondoka. Alioidhinisha hayo yote ni nani kama sio wao Chadema? Si wao? Sasa leo ana uhalali gani wa kwenda bungeni kuzungumza kwamba wananchi wa Ngarenanyuki wanaonewa? Sio kama tunaelewana? Mimi sasa nilikuwa nina wito mmoja tu. Mmoja tu. Sawa eh? Nakumbuka ilikuwa ni tarehe 21 mwezi wa kwanza mwaka 2007. Mwaka 2017 ni usiku ambaye alikuja nani? Alikuja katibu mkuu wa CCM kuja kutufungia kampeni. Sio kama tunaelewana? Na mimi nilikuwepo kama kiongozi kwenye lile swala. Na nukuu, katibu mkuu alisema anayajua matatizo ya Ngarenanyuki ikiongozwa na Momela kwenye mgogoro wa ardhi. Lakini hakuishia hapo, akasema naombeni mnipe diwani anayetokana na CCM, tena nimesoma naye. Kama mnakumbuka, tena nimefanyaje? Nimesoma naye. Kwa hiyo namfahamu vizuri. Mkinipatia huyu na mimi nitahakikisha kwamba mnapata kijiji cha Momela. Ni uongo kweli? Sasa na nyie kwa uzalendo wenu, kwa kupenda CCM tokea mwanzo, mkatupa kura nyingi za kutosha tukampata diwani. Kwa hiyo na sisi tunataka, narudia maneno aliyosema mwenezi, ni wakati wa CCM kuuliza sasa. Viongozi wa kitaifa walikuja hapa wakatamka 1 2 3, tunataka walioyatamka tuyaone yakitekelezwa wapi? Sawa jamani? Likubwa, namuomba sana mwenyekiti wa CCM taifa, Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Joseph Magufuli, yeye ndo mwenye haya yote, mwenye mamlaka wa haya yote, atusaidie kwenye mgogoro huu. Mgogoro huu ni wa muda mrefu, lakini ni mgogoro mmoja mwepesi sana. Ni mwepesi sana. Na mimi nilikuwa namuomba sana Mheshimiwa Rais, alichokifanya Tarime na Mara kutengeneza kamati ndogo inayotokana na wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM taifa kwenda Mara na kuzungumza na viongozi wa CCM wa wilaya ile na wale wananchi kwa ajili ya kutatua mgogoro ambao ulikuwa unaendelea pale. Ningeomba na mimi kama kuna uwezekano huo atusaidie kupata viongozi kama wale wa kitaifa kuja kutusikiliza huku wananchi na viongozi wa CCM ngazi ya wilaya. Kuna baadhi ya watu wanatumwa, lakini wakifika hawaonani na viongozi wa wilaya, wanakuja kuishia kwenye kuzungumza na hawa watu wa ANAPA. Kwa hiyo wakiondoka, anaondoka na maelezo ya upande mmoja. Maelezo ya wananchi na chama chenyewe ambacho kinasimamia serikali hawakipati. Sasa je, mgogoro wataweza kutatua? Kwa hiyo tulikuwa tunamuomba Mheshimiwa Rais atusaidie jambo moja. Kwa moyo mkunjufu kabisa, ningemuomba atusaidie tuweze kupata tume ya kuja kusikiliza wananchi wa Momela na viongozi wa CCM juu ya mgogoro wa Momela ili tuumalize jumla jumla, ili tujue wenye haki ni wananchi wa Momela au ni ANAPA. Lakini vile vile tutakubaliana na yale yote watakayekuja kama nini, kama kamati. Baada ya kukaa tukazungumza nao, kusikiliza pande zote mbili, mwisho wa siku maamuzi na sisi tutayaheshimu. Lakini sasa hivi hatujapata maamuzi sahihi yapi, kwa sababu bado tunanyanyasika. Na waombeni watu wa Momela, tuendelee kuwa watulivu. Chama cha Mapinduzi kinasimamia utaratibu wote, lakini na sisi tutahakikisha kwamba haki ya watu wa Momela haitapokonywa.
Mimi ni Abdi Banda, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania na klabu ya Baroka FC ya South Africa. Naangalia Global TV Online.